Na kama ilivyo desturi, tuko na gazeti la The Standard kwenye ukurasa wa kwanza kabisa. Kumbuka The Standard, Kenya's bold newspaper. Kwenye ukurasa wa kwanza kabisa wa gazeti la The Standard pale, "Where are our children?" Na wanasema parents of Endarasha Academy ask as the authorities look for the missing learners. Today it will be day 3 as the caregivers hang on every hope that their little ones are safe. Na wameweza kuweka picha pale na wanasema 46 is the number of children still missing from the Thursday night inferno kwa wanafunzi wa shule ya Endarasha. A very sad story by the way. Na unajua Chris, I say ukipeleka mtoto wako shule tazamia kwamba atarudi salama wa salmin, alafu kukitokea tragedy kama hii na bado mpaka kufikia sasa wanafunzi 46 hawajajulikana waliko, na ndio maana wazazi wao wanauliza, jamani, where are our children?
Jamani.
46 of them still missing. And of course hii ni taarifa ambayo tunazidi kuifuatilia kuona tu itakwenda kinamna gani.
Mimi kama mzazi, that is one of the most disappointing thing I've ever seen. It is so unfortunate, by the way. Kwa hivyo kwa wale wazazi wote ambao walipoteza ama family members, kwa watu wao ambao wamepoteza watoto wao, jamani, Mungu awape nguvu wakati huu mgumu, kwa sababu it is definitely not easy. My goodness, poleni sana, and most definitely you are in our prayers.
Right, acha tuangalie kweli pale chini pia Chris, kuna taarifa nyingine, as President Ruto makes more friends, Mount Kenya rumbles, na anasema wakati ambapo rais anazidi kutengeza marafiki zaidi, inaonekana kwamba political direction ya Central Kenya should take grow as the political landscape tilts towards formation of new alliances. Yani tayari tunasema tunajitayarisha kwa uchaguzi wa 2027, lakini utafikiri ya kwamba huu uchaguzi unafanyika kesho kwenye taifa la Kenya. Hapa ndivyo tulivyozoea kwamba tumezoea siasa, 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 na wanasema kwamba wakati ambapo rais anazidi kuunda marafiki wapya, inaonekana kwamba pia kwenye upande wa Mlima Kenya watu wa Mlima wamesema ya kwamba itabidi tuunde new alliances going forwards to 2027. Kwa mengi zaidi.
The same story actually unaipata katika gazeti la Daily Nation, eh? Wanasema jitters over likely Ruto Raila 2027 election deal. Sasa hivi inasemekana kwamba kuna viongozi walio ndani ya ODM, wengine wakiwa ndani ya UDA, kidogo wana tumbo joto. Wakiona bana muungano unakuja kidogo, hao kidogo inawapa tumbo joto. Let us see how it unfolds, eh. Lakini katika front page katika gazeti la Daily Nation, Ruto, China and Dark SGR Secrets. Inasemekana kwamba China sasa hivi wamepanga ama walikuwa wameapa wataipatia Afrika 50 billion US dollars, na katika hizo 50 billion US dollars Kenya inapanga kupata kama 5.3 billion US dollars kwenye ino share. Let us see how it goes. Vile vile pia state backs down on new university funding model. Inasemekana kwamba serikali kidogo imekubali, imetii amri, imesalimu amri, which I think is very good kwa sababu at the end of the day sio serikali ndio inatumia hii funding deal, ni wanafunzi ndio wanatumia.
Very true.
Iwapo wanafunzi na wazazi ama wale ambao wanalipa zile fees hawawezi na wanaona kwamba hii itakuwa mzigo, basi ni sharti serikali isikize. Kwa hivyo inasemekana kwamba state ime back down na imetengeza committee ya kufuatilia hapa kuweza kujua mambo yatakwenda vipi. Ukurasa wa tatu ndani ya gazeti la Daily Nation pale kuna picha unanswered queries as detective seek to crack Endarasha fire mystery. And I don't know what is happening. Jana nikiwa kanisani tumeombea mashule zetu kwa sababu all of a sudden, ghafla bin vu, tunapata mashule, kuna hii dormitory huku Machakos inashika moto kule Nyeri. Yaani unashinda, what is really happening? Na kama mzazi unakuwa na wasiwasi kidogo.
It's very hard kusema actually what is really happening, Chris, na nafikiri ni kwa sababu detective amesema they are still doing some investigation. Wacha tuwapatia time wafanye investigation yao and then probably tutajua kile ambacho kilisababisha moto ule katika sehemu za Endarasha. Actually incidents ya Endarasha inanikumbusha ile incidents ya Kyanguli.
Kuna Kyanguli, kuna pia Bombolulu.
Nakumbuka Kyanguli ya Bombolulu pia.
Oh my goodness, it was quite unfortunate.
It's very, very sad.
Na unajua every time this happens huwa kunakuwa na yale mazungumzo ya hizi boarding schools. Are they really necessary? By the way, we need to talk about it when we come back. Number